Haya sasa, mimi kama Dr. Emmanuel leo nimekuletea bangili hii hapa kama unavyoiona, iangalie kwa umakini, angalia kwa umakini, unaiona? Iangalie kwa umakini, unaiona? Kabla sijakufundisha, naomba usubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Afu tunaendelea jamani, hii hapa kama unavyoiona. Inatakiwa uwe na hii, uwe na mafuta ya taa. Haya hapa kama unavyoyaona. Haya hapa. Inatakiwa uwe na sifuria ambayo haina chochote. Hii hapa. Uwe na mkaa ambao tayari unauona, ambao hauna chochote, yani ni mkaa tu umewashwa. Baada ya hapo utaweka sufuria yako namna hii, kisha mafuta ya taa haya weka vifuniko viwili, vifuniko viwili hivi hapa. Angalia kwa umakini, nielewe, nielewe kwa umakini, fuatilia kwa umakini na uelewe kwa makini. Kama utakuwa na swali lolote usishindwe kukomenti na unauliza na kujibu. Baada ya hapo utachukua vifuniko viwili utaweka humu. Baada ya kuweka humu, hakikisha ukiweka, hakikisha una kamti ambako kamti ni kakuwashia. Ukiwasha hapa, yani kabla hujadumbukiza hiki hapa, elewa, kabla hujadumbukiza hiki hapa, kitakachokuwa kinatakiwa utaongea kile ambacho unahitaji kiwe. Kwa mfano, nahitaji iwe kinga kwenye mwili wangu, popote nitakapokuwa nilinde, niwe na wewe. Kuanzia leo bangili hii uwe kinga, uwe zindiko ya mwili wangu. Baada hapo utakidumbukiza pwa, kisha dumbukiza na yale mafuta yakiwa tayari yapo mle, utatafuta kimti ambacho utawasha hapa. Ukiwasha humu utadumbukiza hapa. Ukidumbukiza hapa utaongea kuwa naomba atakayekuwa ananifuatilia alipuke kama moto huu unavyolipuka. Baada ya hapo moto ukiweka tu moto pia, yakishachemka yanalipuka hivi. Kishalipuka tayari itawaka mpaka yale mafuta yatakata na yenyewe na moto utazima. Ukishazima sasa, hakikisha una mtu ambaye anakuvalisha kikiwa bado cha moto, ila kisiwe cha moto sana, kiwe kimepoa poa, ila ukigusa hivi cha moto. Baada hapo atakuvalisha. Akishakuvalisha tayari itakuwa akuvalisha, yani mdogo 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 mdogo, iwe kama hivi hivi, yani moja kwa moja hapo tayari utakuwa umetengeneza dawa ambao ni kinga kwako, na mtu yoyote mbaya kwako hatokugusa. Yoyote yule ambaye ni mbaya wako hatokugusa. Yani hata aje na ushirikina gani ni ngumu sana ukishafanya hivi hivi. Sijui umenielewa? Kama hujaelewa naomba uulize. Kama hujanielewa naomba uliza. Hii hapa ndo dawa na ndo kinga kiboko sana kama unavyoiona. Hii hapa usifikiri ni nyingine, ndi hii hii bangili. Sio unawaona watu wamevaa afu we hujui. Hii hapa.